Jasho halina uzito wa kuionyesha dunia kiasi gani cha harakati nilizopambania pumzi yangu. Kuwa na marafiki wengi sio kigezo cha siku moja washindwe kushiriki kunifukia. Nataka niwaambie kitu muhimu mlichokisahau mpaka mpigiwe simu kuwa kimemtokea mmoja wa mnaowajua. Nataka niwaambie kuhusu kifo. Nitawaeleza. Mkisikia taarifa kuwa sipo duniani, msilie. Zipo njia nyingi za kukifanya kitanda nilicholala kishirikiane na mimi kutabasamu. Hiyo siku ipo ndugu zangu. Tofauti yangu na kukatika kwa mtandao wa Facebook na WhatsApp ni kuwa wenyewe utarekebishwa na kurudi, ila sio mimi. Ipo siku Mungu aliyeniumba atahitaji nikayaone maisha mengine tofauti na hapa nilipozoeleka. Na waahidi hata huko nitawamisi sana ndugu zangu. Mama yangu atalia, mwambieni machozi yake hayawezi kunirudisha. Msiache kumwambia nampenda sana. Kuna mahali naenda kumsubiri. Nani ametimiza ahadi zake zote mpaka sasa? Nani anaamini yeye ni wa mwisho kuondoka? Hakuna. Naamini hakuna. Mtakuja kuhudhuria msibani kwangu kwa maelezo mengi sana ya kunisifu, hata kwa ambayo sikuyafanya. Nitawasikia na sitowajibu pia. Labda kwenye kundi la wengi kati ya wanaoamini wameondokewa na mtu wa thamani sana, atakuwepo mwanamke wa maisha yangu. Mwanamke aliamini changu chake, chake changu. Nitawaambia namna nzuri ya kunibembelezea mrembo wangu. Nitawaambia. Mshikeni mabega, mwambieni furaha yake imegoma kuishi na yeye. Nimeenda mahali pa utulivu zaidi ya nyumba yetu niliyoizoea. Mtulizeni asilie. Njia ya wote hii. Tulieni washikaji zangu. Kwenye daftari lenu la utiifu najua mimi nina kipaumbele changu mlichokiita mtu wa movie. Basi msiache kuangalia wanangu, mimi ndo nishaondoka tayari. Babangu atajikaza, najua sehemu pekee itayomtoa machozi ni kuambiwa aingie kaburini kupokea mwili wangu. Msimzuie kulia, huyu amepoteza shujaa wake. Mwacheni tu. Nitakuwa na mtoto wangu akiwa mdogo, ule wingi wa watu ndio utamshangaza. Maswali yake ya baba yuko wapi muyavumilie tu. Yakiwachosha mwambieni baba kasafiri na atarudi. Umri sahihi ukifika, mwelekezeni ukweli kuwa hatoniona tena. Msisahau kuwa yeye nilimpenda kuliko chochote, mwambieni. Kama yupo ambaye hakuwahi kuishi karibu na mimi, mhadithieni wema wangu, mwambieni mabaya pia nayo, ila hayatonisaidia huko niendapo. Nitahitaji sana dua zenu marafiki zangu. Nawakumbusha tena, yeyote atayeshiriki kuweka kiasi chochote cha udongo kwenye kaburi langu atende mema, siku yake itakuja. Mmeogopa haya maelezo eh? Sikieni niwaambie, ndio ilivyo, vingi vinavyoogopwa ndo vina ukweli. Kufa ndo kitu cha lazima kuliko kuishi. Kinachotuogopesha ni kwa sababu ya aina ya vitu tunavyoviacha nyuma ambavyo tunadai hatujavikamilisha. Niwaambieni kitu ndugu zangu, hata ukipewa nafasi ya kuishi milele, kuna vitu vitatengenezwa kama matatizo ya milele pia, ili utumie milele yako kupambana navyo. Subiri niwaambie njia nzuri ya kupambania hili. Wape wahitaji, share na watu upendo, walishe wenye njaa, wape maji wenye kiu. Mtaje sana Mungu wetu. Ukiona jambo ovu lichukie, ukweli sema. Ukimpenda mtu mwambie. Usihifadhi chuki, ishi maisha yako, mwisho utakufa kifo chako. Tusimamieni hayo machache kati ya mengi tunayoyajua. Basi vifo vyetu vitatufuata huku vinatabasamu. Rahisi tu, tusiache kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama hakutupa tunayomuomba, kuna vingi katupa na wala hatukumuomba. Ma salam. Imeandikwa na Kaisar Ali Ninja na kusimuliwa nami Hussein Omar Molito. Mpaka wakati mwingine, muwe na siku njema.